Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naona tutumie kata ya Miembeni, eneo la manispaa, tujenge shule kwa ajili ya kata hiyo ya Majengo, ambapo shule zote kata zote zitaendelea kupata huduma hapa. Kama mnavyofahamu, Moshi mjini tuna ufinyu sana wa maeneo, ndio kinachotukabili. Yaani hatuna maeneo hata mpaka sasa hivi. Mnajua dampo tumenunua eneo Moshi vijijini, makaburi hatuna maeneo. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia sasa mwaka huu kwenye kata nyingine ambayo haina shule ya sekondari ya kata na ina eneo ambalo tunaweza tukalitumia, basi tupeleke mradi, most likely kata ya Karanga. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto za wananchi kwamba mtu asiende mbali kupata shule, kuondoa ile unyanyapaa unaotokea hapo njiani na ukatili ambao unatokea kwa wanafunzi. Kwa hiyo tutakuwa na shule kwenye maeneo mbalimbali ya manispaa yetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan namna anaendelea kulisimamia hili, kiacha tu kwamba kupitia bunge tumeondoa ada ya msingi kwa shule za sekondari mpaka form 6, lakini kwa vyuo vya kati vya sayansi navyo wanaenda kupata mkopo. Hizi zote ni juhudi za kuhakikisha kwamba kwenye eneo la elimu tunaendelea kuboresha, na sisi Moshi mjini tuko mbele.
Ujenzi wa shule hii mpya ya sekondari ya kata ya Majengo utarahisisha sana, kwa sababu ukiangalia kata jirani ambayo ni kata ya Miembeni, kuna shule moja inaitwa Shauri Moyo, kama wanafunzi pale walikuwa ni wengi. Kwa hiyo wakazi wote wa kata ya Majengo, kata jirani Mji Mpya na kata nyingine za jirani kama Kiboriloni, Ng'ambo, Msaranga, wote walikuwa wanakimbilia hapa. Kwa hiyo baada ya ile shule ya awali ya mwaka jana ambayo imekamilika na imeshaanza kazi mwaka huu, shule ya Msandaka ambayo ni shule mpya ya sekondari pia iliweza kurahisisha kidogo kupunguza wanafunzi, jamu ya wanafunzi kwenye shule ambazo zimetuzunguka. Kwa ujio wa shule hii mpya utasaidia sana wakazi wa kata jirani, hasa Majengo na kata ya Miembeni.
Shule hii ya kata ya Majengo, leo kwanza tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu Priscus Tarimo kwa kuwezesha manispaa yetu kuweza kupata fedha za kujenga shule ya sekondari kwenye kata ya Majengo. Kwa leo kata ya Majengo itakwenda kuwa na shule ya sekondari ya serikali ambayo itakwenda kujengwa kwa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na shule hii inajengwa kwa thamani ya shilingi milioni 584,200,000. Kandarasi ameshapatikana na kama mnavyoona kazi ya kuseti eneo kwa ajili ya ujenzi ndio imeanza na leo tumetoka kumkabidhi site. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka kufikia mwezi wa 12 shule hii itakamilika kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza mwaka 2024. Mwaka 2024 Januari, halmashauri ya manispaa ya Moshi, kata ya Majengo itakuwa ina shule.
Katika mwaka wa fedha 2022/2023 shule ya sekondari JK Nyerere tulipokea kiasi cha shilingi milioni 584,280,000 na shilingi 28 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya kata ya Majengo. Kata ya Majengo ni moja ya kata isiyokuwa na shule ya sekondari ya serikali, hivyo tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuona haja ya kutupatia fedha hiyo kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ambayo matamanio ya kata ya Majengo kuwa na shule ya sekondari ya serikali. Shule hii mpya itasaidia sana wanafunzi kutoenda umbali mrefu kusoma, lakini pia idadi ya wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza kwa sasa imeongezeka sana, hivyo shule hii itasaidia sana kuwapa nafasi wanafunzi kutoenda mbali na kata yao. Hivi leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023 mkandarasi anakabidhiwa rasmi mkataba na eneo la ujenzi wa shule mpya ya kata ya Majengo. Matarajio ya ukamilishaji wa ujenzi huo ni muda wa miezi 6. Hata hivyo, mkandarasi ameahidi kukamilisha kazi hiyo mapema ili mwakani shule ikabidhiwe rasmi. Muundo wa shule mpya. 1, madarasa ya kusomea wanafunzi 8.
Pili, ofisi ya walimu ziko mbili. Tatu, jengo la utawala moja. Nne, maabara ya kemia, fizikia na biolojia. Tano, maktaba. Sita, chumba cha tehama. Saba, jengo lenye vyoo vya wavulana na wenye mahitaji maalum. Nane, jengo lenye vyoo vya wasichana na wasichana wenye mahitaji maalum. Tisa, kichomea taka na 10, tanki la maji la ardhini.
Lakini nashukuru kweli kwa shule kufunguliwa, na tunaendelea kutoa pongezi kwa serikali kuendelea kufungua mashule mengi, kwa sababu napunguzia watoto kadhaa zile za kutembea kwa muda mrefu, na hii itasaidia watoto kukwepana na masuala mengi kama kutoka shuleni wanachelewa kwa ajili ya kujifunza. Sasa njiani usalama wao unakuwa ni mdogo kama shule iko mbali, lakini shule ikiwa karibu watoto wanafika nyumbani mapema. Na ukiangalia dunia sasa hivi imeharibika kwa namna zozote zile.